Ala, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na ali zake na maswahaba zake na Waislamu wote kiujumla, na wale ambao waliokubali wakaacha shughuli zao, wakaacha mambo yao, wakaja katika viwanja hivi kuyasikiliza maneno ya Allah. Insha Allah, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Ndugu zanguni katika imani, nimepewa dakika chache, na dakika chache hizi ni kwa ajili ya kuweza kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na mimi leo nitakwenda kuzungumzia khataru linsani fil hayati insan. Kwa Kiswahili maana yake ni madhara ya ulimi katika maisha ya mwanadamu. Sisi sote tuliokuwa hapa, kwa kina baba na kina mama, hakuna mtu asiyejua ulimi ni kitu gani. Ulimi ni kiungo miongoni katika viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika vinywa vyetu sisi wanadamu, na kila kitu Waswahili wanasema kina faida na hasara. Vipi leo tukaseme madhara ya ulimi katika maisha ya mwanadamu? Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume Muhammad. Vipi leo tukaseme madhara ya ulimi katika maisha ya mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi sote anatoa maelekezo ndani ya Qur'ani kutufahamisha namna gani ulimi ulivyokuwa na madhara katika maisha yetu. Allah anasemaje? Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakulu kaulan sadida, na mseme kauli zilizokuwa nzuri na tena zenye ukweli ndani yake. Leo tuulizane sisi sote tuliokuwa hapa, nani na nani anayezungumza kauli nzuri na tena zenye ukweli ndani yake? Kama ipo anyoshe mkono juu, aseme mimi huwa nikizungumza nazungumza kauli nzuri na tena zenye ukweli ndani yake. Kama ipo anyoshe mkono juu. Leo nikwambie mama yangu, nikwambie baba yangu, nikwambie mkazi wa mji huu, ulimi wako endapo usipoutumia vizuri, hiyo itakuwa ni asbabu ya wewe kwenda kuchomwa katika shimo la moto wa Jahannam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema katika mambo mengi ambayo yatawapeleka watu wengi motoni, basi ni mambo mawili. Jambo la kwanza Mtume akasema ulimi, lakini jambo la pili ni chini kwa katibu kata. Tumswalieni Mtume. Haya ndiyo mambo yatakayopeleka watu wengi sana motoni, ulimi na chini kwa katibu kata. Lakini pia Mtume Muhammad anaeleza dhambi tano kubwa ambazo wao wanatakiwa jitahadhari nazo. Dhambi hizi ni tano kubwa, na ndiyo dhambi ambazo zinazosababishwa na ulimi. Dhambi ya kwanza kubwa inayosababishwa na ulimi, Mtume anasema uongo. Hii ndiyo dhambi ya kwanza kubwa inayosababishwa na ulimi. Huwezi kusema uongo na mguu. Mguu na uongo gani? Hauwezi kusema uongo na tumbo. Tumbo lina uongo gani? Mahala pa kusemea uongo ni mdomoni na kituo chake ni ulimi. Leo kuna watu hapa waongo kwelikweli, wapo. Tena mwingine anaweza akapigiwa simu hata na mume wake, "Halo, mke wangu uko wapi?" "Nipo nyumbani hapa naosha vyombo," kumbe anapuyanga Tanga mjini mnadani.